Mheshimiwa na mpendwa sana Padri Dr. Faustine Joseph Furaha, kwa heshima kubwa na matumaini makubwa kwako ninakutaja, ninakuteua na ninakusimika rasmi kuanzia leo kuwa padri kiongozi wa familia hii ya Mungu iliyoko katika parokia hii teule ya Mtakatifu Stefano Shahidi hapa Kariwa. Ujitahidi daima kwa uwezo wako wote kuhudumia familia hii ya Mungu uliyokabidhiwa kwa moyo uliojaa wema, huruma, unyenyekevu, busara, sadaka na upendo wa kichungaji. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Ufuate daima mfano bora na safi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Ibada hii ya kusimikwa kwa Padri Dr. Faustine Furaha kuwa padri kiongozi wa parokia hii teule ya Mtakatifu Stefano Shahidi hapa Kariwa imefanywa leo na askofu wa jimbo tarehe 24 Septemba mwaka wa Bwana wa 2023. Tumpongeze. Kwa hiyo baada ya yule Furaha mwingine Padri Hilary kwenda masomoni tu, Mungu Roho Mtakatifu ametuagiza kumsimika sasa huyu kuwa ndiye kiongozi wenu, kiongozi mkuu wa parokia katika shughuli zote za kiroho na za kichungaji. Naomba mpokee, naomba mpende, muheshimu, ninaomba muombee, mshauri na pia mumpe ushirikiano hai. Kwa hiyo naomba na wale wengine wafike, Baba Machoera pamoja na Padri Dr. Peter Shamoyo, naomba mje hapa. Sasa parokia yenu ina baraka kubwa. Wako wangapi? Watatu. Tena ni watu wa elimu ya juu, madaktari. Parokia madaktari. Kwa hiyo Padri Faustini ukiwa na hawa mapadri wenzako, Baba Machoera pamoja na dokta mwenzako Padri Siamu, muwapokee na muwasaidie, muwafundishe hawa Wakristo vizuri. Nanyi waamini, ninawaomba muwasikilize, muwapokee daima, muwapende, muwaombee, muwashauri. Sio watakatifu, ni vyombo vya Mungu, lakini pia bado havijakamilika. Muwashauri hasa kamati tendaji na halmashauri ya waparokia. Kwa hiyo na muwape ushirikiano hai, muwape ushirikiano hai. Nyinyi mna bahati kubwa sana kuwa na mapadri watatu hapa, pamoja na kwamba Padri Siamua yuko mara kwa mara, lakini pia ni wa hapa. Yeye ni msaidizi wa pili wa Padri Faustini Furaha. Kumbe naomba muwasikilize, watu wazuri sana. Faustini ana mawazo mengi mengi mengi, kwa hiyo mtamsikiliza, ni dokta kwa mawasiliano, na huyu mwingine pia ni dokta wa chuo kikuu. Watakuwa wanasema mambo mengi sana, mengi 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 mazuri, lakini ni juu yenu sasa, kwa mwanga wa Roho Mtakatifu mchague mmoja au wawili, maana hamwezi kubeba yote.
Baba Machoela tofauti kabisa, matatu tu na yanawatosha. Baba wa hekima na busara. Kwa hiyo mipango ya Mungu na mpango wa Mungu wa hukumu wake hauna makosa. Yaani anawafanya wakutane wa balance, waweze kusaidiana. Waweze kusaidiana. Sasa parokia nyingine hazina watu wa kusaidiana. Hazina mahali ambapo wanasema tuunganishe nguvu. Hakuna mahali ambapo wanasema kwamba ai ngoja hapa kwa kweli hili, yaani unakuta ni mmoja tu. Hapa mna baraka kubwa sana. Naomba mshukuru Mungu na muombee sana viongozi wenu wa kiroho waweze kumsikiliza Mungu daima na kuwaganjia, kuwashirikisha kile ambacho Roho Mtakatifu anataka kifanyike katika parokia hii. Naomba mwapongeze tena.